Sensitivity is a short, sharp pain that people experience when they have something hot or cold getting to the nerve of the tooth. Dentists recommend Sensodyne to their patients. It's able to get inside the tooth and calm the nerve of the tooth down, and the proof's in the results. It works.
Sona moja imetengenezwa kwa njia spesheli ili kupambana na maumivu kwa haraka. Sona moja ina aspirin kama kiungo. Sona moja, kitulizo kamili. Maumivu yakizidi, pata ushauri wa daktari.
Ladies and gentlemen, get ready, y'all. Get ready. Ready, set, jump to the rhythm as hard as you can go. Steady, to the letter, right? Turn it up. We giving the show.
Hey.
Hey.
What'd I miss?
Corona, corona, osha mikono, epuka mikusanyiko sio ya lazima.
This Saturday on Teen Republic Live, Mama Wambo, Size 8 and Masterpiece King will get you high on their music.
You just didn't get to yours yet.
Tune in for the hottest entertainment and word on the street.
Mr. Policeman, umekosea, hazijanishika.
It's a party with the Bashment crew. Let's have a bash.
Nimeshika, nipate charge.
Teen Republic in association with Fanta.
Hanging out, it's my summer now.
This week on The Trend,
Ukinipenda sana nijipe.
Nadia will be here with Sassy Music.
Nadia.
Akatemewa na mate, yule yule alipigwa mijeledi.
All this and many more only on The Trend.
Ni maombi, ni maombi.
Welcome home to Amani Ridge, the place of peace. Invest in Amani Ridge, the place of peace. Call us today on 0790 300 300 or visit www.optiven.co.ke.
When you're facing stubborn stains, you're always in a fierce fight, especially when others are fleeing away. However, with Clearsoft, I can make it so easy.
Clearsoft iko na 3 times particle energy to particles to blue, husaidia kutoa mastain ngumu ngumu na ina enzymes za kulinda nguo zako ndio ziachwe zikikaa fresh.
Clearsoft kicks out stains kimateki.
Babe, uko serious?
That is what this could be. Hii yote ni 5 acres. We are going to build the greenhouse for you, sell the produce na pia tutagawana faida. 75%, 25%.
You mean 75% for me?
Sign hapa kwanza. First year yield itakuwa ni 67% na kuna taxes.
Taxes? You mean tax?
Sign hapa na hapa. Additionally kuna 2% facilitation fee na warehouse charges. Sign hapa ya mwisho.
And this is a sure deal.
Completely transparent.
Okay.
If only all things in life were as transparent as one Bob ni 5 MB. Enjoy the best data rate in Kenya. No bundle, no expiry, no minimum top-up. Now that's transparent. Switch to Airtel, the smartphone network.
This is NTV.
Mtazamaji popote ulipo, natumai siku yako imekuwa njema siku hii ambapo Wakenya wametakiwa kuwa wamakinifu zaidi katika masuala ya usafi kuhakikisha kwamba wanazuia kuenea zaidi kwa maambukizi ya virusi vya korona, huku serikali ikipigia debe ama ikijipigia upato kwa mbinu ambazo wametumia kwa kutokuwepo kwa maambukizi mapya kwa muda wa saa 24 zilizopita. Lakini mbali na hayo, kuna mengine mengi ambayo tumekuandalia katika NTV Jioni, na ndiyo haya.
We will embark on random screening in targeted areas for members of the public, commencing this Saturday.
Wakenya kuanza kupimwa popote watakapokuwa, huku wagonjwa 7 wa korona wakiendelea vyema hospitalini. Wananchi waendelea kuhamasishwa kuhusu usafi, huku baadhi yao wakijitolea kufanikisha kampeni ya serikali. Hatua zinazochukuliwa na baadhi ya magavana kuzuia korona zapingwa na wafanyabiashara. Na ligi kuu ya Uingereza tarajiwa kuendelea mwishoni mwa mwezi ujao.
Mbashara kutoka jumba la Nation. Hii ni NTV Jioni na Daniel Mule.
Naam, karibu tena mtazamaji kwa taarifa hizo na nyingine kwa kina katika lugha ishara. Hii leo tunaye Flora Atieno. Tunaanzia kwa taarifa kuhusiana na masuala ya korona ulimwenguni na hapa nchini, ambapo sasa serikali imesema kuwa itaanza kuwafanyia watu uchunguzi wakati wowote na mahali popote ili kudhibiti kusambaa kwa virusi vya korona. Aidha, waziri wa afya Mutahi Kagwe amesema kuwa wahudumu wa afya nchini hadi sasa wamewapima zaidi ya watu 600,000 ambao wameingia nchini kupitia mipaka yote. Waziri pia amethibitisha kuwa watu 173 wamefanyiwa uchunguzi wa virusi hivyo na wamepata kupimwa. Na Kennedy Mureithi ana taarifa zaidi.
Serikali inaendelea kuwasisitiza Wakenya wajikinge na kuambukizwa na virusi vya korona, huku ikijipiga kifua kwa hatua ambazo imepiga hadi sasa kukabiliana na ugonjwa huu ambao umetikisa dunia. Katika taarifa ya kila siku, Waziri wa Afya Mutahi Kagwe amesema shughuli ya kuwapima watu nchini itaimarishwa mijini na mitaani.
We will embark on random screening in targeted areas for members of the public, commencing this Saturday, March 21st, 2020. The exercise, to be coordinated by the Ministry of Health, will also involve other stakeholders such as the Red Cross and security personnel.
Lakini hata ikifanya hivyo, imetoa tahadhari kwa yeyote ambaye hatii maagizo yanayotolewa. Kulikuwa na kisa cha mtu mmoja ambaye alidhaniwa kuwa na virusi vya korona, kwani alikuwa ametoka jijini Lisbon huko Ureno na kukataa kujitenga na jamii na kutangamana na watu jijini Nairobi.
That information reached us yesterday through an informant who informed us of this gentleman who came from Lisbon on Sunday last week and has been all over. I think he was even chased from Windsor Hotel. Immediately, in conjunction with the security apparatus, we circulated his number and eventually we caught up with the gentleman today at Serena Hotel, and we transferred him to the Mbagathi isolation unit for isolation and testing to confirm his status.
Kwa mujibu wa Kagwe, kila mmoja anayeingia nchini anakaguliwa ipasavyo asipate nafasi ya kuvileta virusi hivyo nchini.
We have screened over 600,000 people at the airport and elsewhere. Some of you were there when we were doing screening in the Ongata Rongai area. We have tested 173 people, out of which 7 are the ones who have turned out positive.
Licha ya kutokuwa na visa vipya hii leo, serikali imesema itatumia mfumo wa nyumba kumi kutoa maelezo zaidi ya kujikinga na virusi vya COVID-19.
The government has directed the involvement of the Nyumba Kumi leaders, sub-chiefs and chiefs In ensuring compliance to these directives, but also in creating the smallest units in terms of the management of the disease.
Kadhalika, wazazi wametakiwa kuwa makini na kuwalinda wana wao dhidi ya virusi hivyo.
This is not a holiday season. It is time to fight a deadly virus. By congregating in entertainment joints, bars and restaurants, we will beat the very purpose for which they were asked to work at home.
Serikali inasema haijafikia wakati wa kukuwekea vikwazo na kulemaza shughuli zako za kila siku, ila inakutaka uwe mwangalifu na kuepukana na ugonjwa huu, lakini ikibidi ikuwekee vikwazo hivyo haitasitasita. Kennedy Mureithi, NTV katika kaunti ya Nairobi.
Na tukisalia na mada hiyo ni kuwa kila mtu anayetumia huduma za feri kuvuka eneo la Likoni ni sharti anawe mikono kabla ya kuabiri feri. Hatua hii ni mojawapo ya mikakati ambayo inachukuliwa ili kukabiliana na virusi vya korona. Na huku hayo yakijiri katika hoteli na hata maeneo ya biashara, Wakenya wanapimwa joto la mwili. Kevin Mutai na maelezo zaidi.
Kuanzia leo, maeneo ya burudani katika kaunti 14 za Bonde la Ufa yatasalia kufungwa kama njia moja ya kuzuia kusambaa kwa virusi vya korona.
Mahali ya vileo pia ifungwe mara moja, na mnajua licensing ya bus is a devolved function. Tumepewa ripoti hapa kwamba counties zimekubaliana kwamba bus ifungwe, na tumekubaliana pia hapa kwamba tunaenda kuenforce hiyo directive kutumia hiyo Liquor Licensing Act, kutumia Public Health Act, na polisi ndio watafanya hiyo kazi ya kufunga hizo mabaa.
Bonde la Ufa lina watu milioni 15 na linapakana na nchi jirani za Afrika Mashariki zilizoripoti visa vya korona. Wasimamizi wa maeneo ya ibada wametakiwa wapunguze idadi ya wanaofika misikitini na makanisani au yafungwe. Aidha, wakazi wameonywa dhidi ya kukiuka haki za Wakenya wanaorejea nyumbani kutoka ughaibuni.
Kule Nandi, Kericho kuna a lot of hostility kwa wale watu ambao walikuwa wamesafiri nje na wanarudi nyumbani. Watu yetu tu wenyewe, watu wanasema tu ni corona and are very hostile, wana harass watu kabisa.
Changamoto kuu ni idadi ya majumba ya kuwatenga watakaoathiriwa na virusi hivyo.
The available bed capacity ni kidogo, kwa sababu katika Rift Valley mzima kwa sasa tuko na karibu 620 peke yake kuserve potential clients milioni 15, kwa sababu hii is just a drop in the ocean. Na tumesema kwamba as we live here we explore other ways kuhakikisha kwamba at least all facilities ziko na mahali ambapo watu wanaweza kuwa isolated.
Hospitali ya rufaa ya Moi huko Eldoret itakuwa na maabara ya kuchunguza sampuli za korona zitakazotoka maeneo mbali ya Bonde la Ufa. Machifu na kamati za nyumba kumi zitatumika kusaidia kueneza ujumbe wa kujikinga na korona au kuripoti visa hivyo. Huduma za maji katika maeneo yote ya umma hazitakatizwa. Bridget Ngana, NTV, Nakuru.
Kujaribu kuidentify.
Na mtazamaji, tuwie radhi, taarifa hiyo sio yake Kevin Mutai kama nilivyotanguliza, bali ni yake Bridget Ngana akiangazia mikakati iliyowekwa katika eneo la uliokuwa mkoa wa Bonde la Ufa katika kukabiliana na kuenea kwa virusi vya korona. Na sasa tukielekea Mombasa, katika taarifa niliyokuwa nimedokezea hapo awali ni kuwa kila mtu anayetumia huduma za feri kuvuka eneo la Likoni ni sharti anawe mikono kabla ya kuabiri feri, na hatua hii ni mojawapo tu ya mikakati ambayo inachukuliwa ili kukabiliana na kuenea kwa virusi vya korona. Na huku hayo yakijiri katika hoteli na maeneo mengine ya biashara, Wakenya wanapimwa joto la mwili, na taarifa hiyo imeandaliwa na Kevin Mutai.
Mifereji iliyowekwa katika kivuko cha Likoni sasa inatumiwa na mamia ya Wakenya wanaotegemea huduma za feri. Ni lazima kunawa mikono, na hapa maafisa kutoka shirika la vijana la NYS wanawapa watu sabuni ya majimaji na kuwaelekeza jinsi ya kunawa.
Osha mikono, epuka korona tafadhali.
Maafisa wa shirika la feri na serikali ya kaunti wanatarajia kutekeleza hamasisho zaidi kwa umma kuhusu jinsi ya kuzuia kuenea kwa virusi vya korona.
Kando hata kuosha mikono na kusanitize, serikali yetu especially rais, mimi namuomba rais wetu Uhuru Kenyatta afunge boda zote, watu waache kuingia.
Mbali na hayo, unapozuru eneo la City Mall ni sharti upimwe joto la mwili, na hapa yeyote atakayepatikana na kiwango cha juu zaidi ya nyuzi 39 basi hataruhusiwa kuingia ndani.
Kuna matumizi ya jeli maalum kusafisha sehemu zote, huku wenye maduka pia wakibuni mbinu tofauti ili kukabiliana na janga la korona.
I trust the government is actually doing the right thing by encouraging businesses to put sanitizers in place, since it's a precautionary measure against the disease and its spread.
There's no need to divide people and to have different opinions which create tensions and make people heavy-hearted.
Hali ni hiyo hiyo katika hoteli tofauti, wageni wote wanakaguliwa. Sekta ya utalii aidha imepata pigo kubwa, kwani watalii wamepungua sana kutokana na janga la korona. Hayo yakijiri, wachuuzi katika soko la Kongowea wameitaka serikali ya kaunti pamoja na maafisa wa afya watekeleze mipango ya kukabiliana na kuenea kwa homa hiyo. Kevin Mutai, NTV, Mombasa.
Naam, tukiendelea kusonga mbele ni kuwa huku nchi ikilikabili janga la virusi vya korona, kuna haja ya umma kuhamasishwa zaidi kuhusu jinsi ya kujikinga na kuwa salama. Wakenya wa kawaida sasa wamejiunga na kampeni kwa kusambaza habari na kuelimisha wale ambao wanaonekana hawana habari kuhusu janga tulilo nalo. Brenda Wanga anawaangazia hao waliojitolea.
Chafya wakati unapika chafya,
Katikati ya mji, bwana huyu anafanya kampeni anayotaka wananchi wampe sikio.
uwe baba uwe mama, hakikisha ya kwamba unaweka mtungi katika geti ya kuingilia ili Mkenya.
Ujumbe wake uko wazi, amejitolea kusaidia juhudi za serikali kuelimisha umma kuhusu kuzuia kusambaa kwa virusi vya korona. Katika sehemu nyingine ya mji, mwanamume mwingine anaendelea na kampeni yake. Anatumia muziki kama njia ya kufikia wengi. Wawili hao ni mashujaa wa Bungoma kwa kuongoza kampeni ya watu kujikinga. Kampeni hiyo pia imemhusisha chifu ambaye amekuwa akizuru vijiji tofauti.
Kutokea saa hizi hakuna disco matanga, hatutaki watu wengi wasanyike pamoja ili walete magonjwa ambayo haieleweki saa hizi.
Chifu ana kundi sahihi mjini Oyugis, kaunti ya Homa Bay. Wahudumu hawa wa afya kutoka hospitali ya Matata wameamua kutumia muda wao wa saa chache kila siku kuwaeleza wananchi jinsi ya kudumisha usafi na kuepukana na virusi.
They have not been taught on how to protect themselves or how to prevent themselves on this condition called coronavirus.
Osha mikono peke yake. Kwa hivyo tafadhali osha mikono, epuka corona.
Mjini Mombasa kuna kampeni nyingine ya mtu binafsi. Juhudi zinalenga utumizi wa vituo vya kunawa mikono vilivyoko karibu. Juhudi zake ni sawa na za serikali zinazolenga raia kujiepusha na kusambaa kwa virusi vya korona. Brenda Wanga, NTV.
Naam, anasema mtu ni utu, na ndio hivyo wamejitolea kwa utu wao kusaidia na kuhamasisha jamii. Na tukiangazia mengine tu katika mada hiyo hiyo ni kuwa kama njia moja ya kukabiliana na maambukizi ya virusi vya korona, magavana kutoka kaunti 8 za kaskazini mwa bonde la Ufa wameamrisha kufungwa kwa hifadhi za maiti na kuagiza maiti kuzikwa haraka iwezekanavyo. Aidha, misikiti 10 katika kaunti ya Uasin Gishu imefungwa rasmi katika juhudi za kujikinga na maambukizi.
Tumekubaliana kama NOREB ya kuwa vifo vyovyote vile, maiti zote zitazikwa kwa muda isiyozidi masaa 24. Ya pili, tumekubaliana kwa sababu ya hatari hii ambayo tuko nayo ya kuwa mochari zote katika NOREB zitafungwa. Ya tatu, kuhusikana na maneno ya matanga, tumekubaliana sio zaidi ya watu 50 watahudhuria mazishi yeyote katika NOREB.
The DCI, the cybercrime, should now be very vigilant and ruthless. Look for these characters who are trying to assign and trying to misreport everything so that we can actually allow ourselves to manage this problem. And you are part of the people to go to manage, as we have been told today.
Na uamuzi huu katika kaunti hii ni misikiti zaidi ya 10, na ni kwa sababu tumeshauriana na madaktari wakatueleza njia mzuri ya hili ni kusimamisha kuswali swala ya jamaa, watu wote wawe watakuswali manyumbani kwao.
Ibada hatujafunga, ibada inaendelea kwa sababu ibada ya Mwenyezi Mungu haiwezi ikakomeshwa, lakini msikiti tumesimamisha kwa muda kwa Kwa sababu ya janga kama hili la maradhi ya corona.
Naam, ndio hivyo wanasema ni nyakati za matukio yasiyo ya kawaida, kwa hivyo maamuzi pia ni yasiyo ya kawaida. Tunaenda mapumzikoni, tunarejea na mengi zaidi kwenye NTV Jioni.
Niaje wa Kenya? Hii ni public service announcement kuhusu coronavirus.
The Ministry of Health advises all returnees from abroad to self-quarantine for at least 14 days, whether they feel well or unwell.
Wash your hands regularly following the 8 steps of hand washing. Wet hands with warm water. Apply a small amount of soap. Rub palms together. Rub fingers and thumbs and the bits in between. Rub nails on palms. Rub the back of each hand. Rinse with clean running water and dry thoroughly with a clean dry towel.
Furthermore, it is advisable to cover your mouth and nose adequately when sneezing or coughing and immediately dispose of the tissue in a dustbin. Please do not use handkerchiefs if you can avoid it. If disposable tissue is unavailable, cough into your elbow. Try and avoid close contact with anyone showing signs of respiratory illness, such as coughing or sneezing.
Before you share any coronavirus information on social media, please verify it with Ministry of Health to avoid panic and alarm among your fellow Kenyans.
I help women find independence by training them in fish farming. It's tough on my back, joints, and can cause headaches. Panadol Extra relieves multiple types of pain. Panadol Extra, now with new Optizorb technology, to fight multiple tough pains with 3 times more pain-relieving medicine in the first 30 minutes when you need it most. Seeing them support themselves makes any pain worth it.
If symptoms persist, seek medical advice.
Hanging out, it's my summer, got my squad, we go harder, we got a little bit of feel good now. All I wanna do, all I wanna do, I'll tell you 'cause it's true. Let's have a little bit of
Ladies and gentlemen,
get ready, y'all. Get ready.
Ready, set, jump to the rhythm as hard as you can go. Keep steady, to the letter, right? Turn it up, we giving the show.
Hey. Hey. What'd I miss?
First time ever from Downy. Its new formula boosts freshness, releasing perfume bubbles that burst with every move, giving me better freshness than a detergent on its own, so that my son and I are always ready for celebration.
There's no laundry without Downy. Just ready your love.
This week on The Trend,
Ukinipenda sana nijipe.
Nadia will be here with Sassy Music.
Nadia.
Akatemewa na mate, yule yule alipigwa mijeledi.
All this and many more only on The Trend.
Ni maombi, ni maombi.
Welcome home to Amani Ridge, the place of peace. Invest in Amani Ridge, the place of peace. Call us today on 0790 300 300 or visit www.optiven.co.ke.
Naam, karibu tena mtazamaji, unaendelea kutazama NTV Jioni na tunaendelea kusonga mbele ambapo mkuu wa huduma kwa umma Joseph Kinyua amewataka maafisa wa serikali kuruhusu ethanol inayozuiliwa katika kituo cha serikali kupewa kampuni ya Kenya Pipeline ili kutengeneza jeli maalum ya kusafisha mikono. Huku hayo yakijiri, chuo kikuu cha Mount Kenya tayari kiko mbioni ili kuhakikisha kuwa wanafunzi na wafanyikazi wote wanapokea chupa za jeli hiyo bila malipo kama njia ya kuhakikisha kuwa kuna kiwango cha juu cha usafi wa mikono. Eunice Omolo ana maelezo zaidi.
Mjini Thika katika chuo kikuu cha Mount Kenya, mikakati inaendelea kuhakikisha kuwa usafi wa mikono unadumishwa wakati wote.
Kuna vituo vya kunawa mikono na vilevile vichupa vya jeli ya kusafisha mikono. Hata hivyo, kutokana na hofu ya uhaba wa jeli, chuo hiki kiliamua kujitengenezea kwa ajili ya kuwapa wanafunzi na wafanyikazi bila malipo.
It caused a little bit of panic buying as soon as it was declared and how it was being transmitted, which was person to person. So as a university, we said we need to look at other solutions inward, just to make sure that our students and members of staff are protected and they can also prevent the spread in case they get it.
Kwa kutumia viungo maalum vilivyoidhinishwa katika maabara haya, mchanganyiko unatengenezwa.
Looked at our own expertise, myself being a pharmacist, and looked at the formula, and the formula was quite simple, and came up with a formulation.
Mbali na hayo, mafunzo ya utumizi pia hutolewa.
Rub them. Start with the back of your hand, both sides, and then come, do that, do that. Ensure that all surfaces have been covered, like that, and like that. And make sure that also your wrist, and then just dry them.
Hata hivyo, wadau wanashikilia kuwa utumizi wa jeli hiyo haupaswi kusitisha matumizi ya maji na sabuni katika kunawa mikono. Awali, shirika la kutathmini ubora wa bidhaa lilitoa ilani kwa umma dhidi ya kutengeneza mchanganyiko maalum wa kutoa uchafu kwa nia ya kuuza na kuendeleza ukiritimba. Haya yanajiri huku mkuu wa huduma kwa umma Joseph Kinyua akitaka ethanol iliyozuiliwa katika bohari za serikali kutumika kutengeneza jeli hiyo maalum ambayo itasambazwa kwa umma bila malipo. Eunice Omolo, NTV.
Na mtazamaji, tunaendelea kukupasha na kaunti mbalimbali zimeendelea na juhudi za kuzuia virusi vya korona. Kaunti nyingi zimejitokeza kusitisha mikutano na kufunga maeneo ya burudani, lakini baadhi ya wafanyabiashara wameanza kulalamikia hatua hizo. Tupate mengi katika matukio majimboni.
Wafungwa katika gereza kuu la Embu wameitaka serikali kuzingatia kuwaachilia baadhi ya wafungwa kama njia mojawapo ya kudhibiti kusambaa kwa ugonjwa wa korona. Wafungwa hao wamesema licha ya kutofurahishwa na agizo la kutotembelewa na jamaa zao, wamefahamu umuhimu wa agizo hilo. Wafungwa hao aidha wamehamasishwa jinsi ya kuimarisha usafi na kuepuka kuwa katika makundi. Katika kaunti ya Nairobi, maafisa wa kaunti na wale wa Wizara ya Afya wameanzisha shughuli ya kupuliza dawa maeneo tofauti kama mojawapo ya mikakati ya kukabiliana na maambukizi ya virusi vya korona nchini. Shughuli hii imeanza leo kwenye maeneo ambayo wananchi hufika kwa wingi na itafanywa katika vituo vyote vya magari ya uchukuzi wa umma jijini Nairobi.
Drivers and crews will observe the strict behavior transformation to avoid unnecessary personal contact and frequent washing of hands with soap and or hand sanitizers.
Kaunti ya Bungoma imepiga marufuku biashara zote katika masoko ya umma na kuamrisha masoko hayo yafungwe ili kuzuia maambukizi ya korona. Gavana wa kaunti hiyo aidha amewaamrisha wakazi wa kaunti kuwazika jamaa zao chini ya saa 24 ili kuzuia mikusanyiko. Amewataka viongozi wa kidini kusitisha ibada za Jumapili na iwapo ni lazima zifanyike basi wahakikishe kwamba waumini wanasafisha mikono. Wafanyikazi wa kaunti wametakiwa kufanya kazi zao kutoka nyumbani.
Come up na good measures. Atakaa ni kununua zile face mask, atakaa ni kunawa tunawe. Lakini bara mkifunga soko hizo, mazee itakuwa mbaya, itakuwa ngori sana.
Nimebeba mimba hivi, hata hospitali naogopa nitaenda namna gani? Ndasalia wapi? Sasa tafadhali mtuambie na mjaribu mtafute vitu ya kututibu mara moja, tuachane na maneno ya kujifunga funga kwa nyumba. Tutakula nini?
Themselves and pray.
Huku kaunti nyingi zikisitisha mikusanyiko tofauti ili kuzuia ugonjwa wa korona, gavana wa Kitui Charity Ngilu amesema kwamba ibada katika kaunti yake zitaendelea kama kawaida. Nayoma Sampao, NTV.
Na waziri wa afya Mutahi Kagwe amesema kwamba serikali inafanya kile iwezalo kudhibiti ugonjwa wa COVID-19 ambao hadi sasa amesisitiza walioingia kutoka ng'ambo ndio walioleta virusi. Hata hivyo, amepuuzilia mbali wazo la kutangaza hali ya hatari jijini Nairobi au kwa taifa zima kama vile inavyofanyika China na katika baadhi ya mataifa barani Uropa. Leila Mohamed anaangazia swala hili akirejelea miji ya Wuhan ambayo inarejelewa sana na amerejelea hali ya kawaida baada ya kufungwa kwa muda.
Serikali ya China ilipotangaza hali ya kutotoka nje jijini Wuhan na maeneo mengine ya jimbo la Hubei, taarifa hiyo ilipokelewa na mshangao na mataifa mengi duniani. Kwa miezi miwili hali ilikuwa ya kutotoka nje. Miezi miwili baadaye, maisha ya kawaida yanarejea polepole kama ilivyokuwa kabla ya mchamko. Humu nchini Kenya imekuwa hatua ya kufunga taasisi za elimu na kuwaomba Wakenya kutoenda katika maeneo yenye watu wengi ili kuzuia maambukizi mapya. Tahadhari ya kuzuia maambukizi ya virusi vya korona ambavyo vinasababisha ugonjwa wa COVID-19 tayari imeshachukuliwa na serikali ya Kenya, lakini kulingana na jinsi hali inavyoendelea katika mataifa tofauti kote ulimwenguni, ikiwa hali haitakuwa njema na itakuwa tete, basi haitakuwa na budi bali kufunga miji mikuu kama hii ya Nairobi.
A lockdown would be fairly extreme, but it would have to be crafted in a way that, first of all, provides the justification for why you're locking down the country.
We have not yet reached a case whereby it is at a tipping point whereby, for example, you have almost 100,000 people who are now at risk and are at an infectious stage, where you're also recording at least a minimum of 1,000 deaths per day.
Has been abuzz with all sorts of rumors, including that we are locking down Nairobi, that we are sending people home, that we are doing this and we are doing the other, things that have come from nowhere.
Barani Ulaya, serikali zimechukua hatua hiyo ya kufunga miji huku barabara zikisalia mahame na watu wakisalia nyumbani hadi pale hali itakuwa salama. Hali hii, japo wengi wanasema kwa sasa hakuna dharura ya kuchukuliwa, itawalazimu Wakenya kutoendeleza shughuli kama vile kutembeleana majumbani mwao. Leila Mohamed, NTV.
Na mtazamaji, umefika wakati mwingine kwenda mapumzikoni. Tukirejea ni taarifa za michezo, usiondoke.
Niaje wa Kenya? Hii ni public service announcement kuhusu coronavirus.
The Ministry of Health advises all returnees from abroad to self-quarantine for at least 14 days, whether they feel well or unwell.
Wash your hands regularly following the 8 steps of hand washing. Wet hands with warm water, apply a small amount of soap, rub palms together, rub fingers and thumbs and the bits in between, rub nails on palms, rub the back of each hand, rinse with clean running water, and dry thoroughly with a clean dry towel.
Furthermore, it is advisable to cover your mouth and nose adequately when sneezing or coughing and immediately dispose of the tissue in a dustbin. Please do not use handkerchiefs if you can avoid it. If disposable tissue is unavailable, cough into your elbow. Try and avoid close contact with anyone showing signs of respiratory illness, such as coughing or sneezing.
Before you share any coronavirus information on social media, please verify it with Ministry of Health to avoid panic and alarm among your fellow Kenyans.
It feel good, Coca-Cola and food, Monday to Sunday. We are chasing taste. Let's just grab a bite and enjoy, drink a Coca-Cola every single day. So we feel forever be real, together stay free wherever.
No, we can't stop. We wanna taste the feeling. Nothing can ever bring us down. Taste the feeling.
I am pleased, pleased by just the simple little things of the little things of life. And I promise if you take the Time, time, time. You won't be looking for too long before you find this little secret of mine.
Residents of Nakuru County have a reason to celebrate. This is after the minister in charge of food security, breakfast, lunch and dinner launched a program that is set to benefit residents of Nakuru. Selecta brand will be now available in Nakuru, everywhere. We want to say without any avoidance of doubt that Selecta is big, it is healthy, and have every component of bringing happiness into a house, a hotel, or everywhere where you're consuming this brand.
Selecta, bigger, tasty and healthy.
iAbiri is a solution that gives you the power to book a ticket to your destination at the right time and the right price. With a choice of over 35 bus companies, iAbiri gives you the power of choice to easily and conveniently book your ticket to all major destinations. Whether you're traveling for a social function, business, work, or a romantic getaway, iAbiri will get you there. Download the app or log on to www.iabiri.com or call us on 0709 215 215 to book your ticket now. iAbiri, your smart travel partner.
When you're facing stubborn stains, you're always in a fierce fight, especially when others are fleeing away. However, with Cleesoft, I can make it so easy.
Cleesoft iko na 3 times particle energy to particles to blue, husaidia kutoa mastain ngumu ngumu na ina enzymes za kulinda nguo zako ndio ziachwe zikikaa fresh.
Cleesoft kicks out stains kimateki.
Babe, uko serious?
Naam, karibu tena mtazamaji, tuangazie yanayojiri katika nyanja za michezo ambapo ligi kuu ya Uingereza sasa huenda ikaanza tena Aprili 30, na hayo yameamuliwa baada ya vikao vya dharura kuhusiana na mechi za ligi hiyo. Uamuzi wa UEFA kuahirisha dimba la Euro mwaka 2020 kwa miezi 12 sasa umetoa fursa kwa ligi nyingine kumaliza mechi zao iwapo marufuku ya kutosafiri na kutojumuika kwa watu wengi iliyowekwa kwa hofu ya virusi vya korona itaondolewa kwa muda ufaao. Ligi zote bado zina matumaini ya kumaliza msimu badala ya kukubali matokeo na msimamo wa sasa au hata kubatilisha ligi nzima. Na mtazamaji, taarifa hiyo inatutamatishia NTV jioni kwa leo. Naona wengi hapo wanasema mengi. Kada ya Mahika anasema God will never fail us, God never changes kuhusiana na masuala ya corona. Evans Nyangano anasema we shall overcome, let's stick to the basics, tufuate ushauri. Na mwisho nitamaliza na Kerit Extra ambaye anasema anaomba serikali iweke lockdown kwa miezi miwili ili corona ipotee, lakini serikali imesema hakuna dharura hiyo. Kutoka kwangu Daniel Mule anasema shukrani kwa kuwa nasi, kwa niaba ya wote ambao wameshiriki kufanikisha NTV jioni, na kutakia utazamaji mwema wa vipindi vyetu hapa kwenye NTV. Na katika lugha ishara hii leo tumekuwa naye Flora Atieno. Tukutane wakati mwingine.
This is NTV.
I help women find independence by training them in fish farming. It's tough on my back, joints, and can cause headaches. Panadol Extra relieves multiple types of pain.
If symptoms persist, seek medical advice.
Selena!
Toto, where is mommy?
Today's a toilet day.
What? Oh.
Selena!
Toilet day?
Tomorrow we're hosting a party and it's a matter of my reputation.
It's a toilet, not a white shirt. Even if you spend your entire day cleaning with bleach and detergent, it still won't be party ready.
Impossible.
Challenge. Harpic 10X. Even if you use bleach and detergent 10 times, they won't give you the same sparkling clean toilet that Harpic 10X will give you.
Wow!
Harpic 10X. Harpic, Kenya's #1 toilet cleaner.
New Blue Band Peanut Butter. Made with 100% pure peanuts.
And a good source of omega-6. Grow healthy and happy kids with new Blue Band Peanut Butter.
Beat germs with Jik. Kills 99.9% of germs on your kitchen surfaces, sponges, chopping boards, sink and fridge, and your bathroom taps, showerhead, basin and surfaces. Just Jik it. Look out for our new improved packaging in store. Just Jik it.
Be not afraid of greatness. Some are born great, some achieve greatness, and others have greatness thrust upon them. William Shakespeare. Registration for InterSwitch Spark Kenya 2.0 Science Competition is on and closes on Sunday, 10th May 2020, ahead of the National Qualifying Test on Saturday, 16th May 2020. To switch a future, visit www.interswitchspark.com and register your best 6 Form 3 students for a chance to win 2.5 million Kenya shillings worth of university scholarships, including monthly stipends and the bragging right as the best STEM student on InterSwitch Spark Kenya 2.0 Science Competition, powered by InterSwitch, transaction solutions you can depend on.
1, 2, 3, get it. Where the B-boys at? Where the hip-hop at?
Birthday party, birthday party,
Birthday party. Birthday party. Birthday party.
birthday party.
Are we not invited? We have gifts. Malaria.
Mommy, pests!
Run.
Oh, die.
Party!
Compared to an ordinary spray, Mortein Doom Power Guard kills disease-causing pests instantly. Mortein Doom Power Guard.
NTV, turning on your world. The following program has been rated PG. It may contain scenes unsuitable for children under the age of 10.
Operator present.
3 days ago.